Anyway, kwa leo tuanze na swali la kizushi kidogo. Umeisikia hii kelele? Katika huo ukelele wa sauti ya huyu msichana nipo na swali. Hivi, kati ya mvulana na msichana au tuseme kati ya mwanaume na mwanamke, yupi akiwa kama mzaliwa anatisha? Mbona tukiwa kuoga hatutiishi? Wala au bafu huwa zinatamani kupepea na hazisemi? Mbona huwa zinavumilia? Sitaki ucheke, sichekeshi mimi. Wala jibu tu swali. Ndiyo maana Adam na Eva walianza kuvaa nguo za miti baada ya kula tunda, ila na wao mbona hawakukimbiana? Safari ya KP mpaka kuja kuzungumza na Nora haiwezi kuzaa matunda kamwe, kwa sababu kikwazo ama kizuizi kikubwa kipo na Keta na Mzee Likoma akihusika. Tunafahamu kuwa wawili hawa kwa maana ya Mzee Likoma na Keta wamekubaliana kwa kushawishiana. Keta akamweleza Nora kuwa yeye na KP ni wapenzi ili apate nafasi ya kuolewa naye, na sababu kubwa ni utajiri. Sawa, tukilook forward ni kutazama kwa jicho pevu kwamba itakuwaje baada ya KP kumweleza Nora juu ya uhalisia wa maisha na matukio yote, halafu Keta na yeye akaja na hoja zake mtambuka kwamba yeye ni mpenzi wa KP. Haitoshi, huyo anayemuuguza Mzee Aquino tunajua kabisa ni mama KP kwa moments zote, labda jambo ambalo linaweza kuwachanganya watu. Kama ni mama KP alitoka saa ngapi hapa sebuleni, ingawa Nora amerejea na kumkuta hapa? Usiumize akili, hilo litapewa majibu yake hapo mbele. Niachie mimi kwanza. Wanaotamani namna KP atakavyojieleza kwa Nora aeleweke, na hata kama Keta akija kutia nuksi zake adundie pua. Basi kwa umoja wetu make sure tuna like video hii, kisha tunafanya neno subscribe ili kupata update kwa wasaa husika, then tuna turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Kisha andika komenti yako ukimtaka huyu mrembo aseme ukweli kama anaishi na kidume. Mbona hapo ndani hakuna mazingira ya kuishi na kidume, ingawa kule hospitali alionyesha kumpenda Pablo? Pasipo kusahau, andika komenti yako ukimwomba Nora walau aelewe dhamira halisi ya KP na asimdunde kofi mdundiko tena, maana atamtoa magego. Mwisho wa siku KP abaki kibogoyo. And kwa wale wote ambao wanafuatilia taarifa hizi kutoka TikTok, video nzima ipo mjini YouTube kwenye account ya Kibox Media. Baada ya kusema hayo, I'm Timothy, piga pafu moja la break, kisha tuanze mchakato kwa kina. Ujio wa KP hapa kwa Nora umebeba majukumu mazito sana, ikiwemo kutuliza ghasia kati yake na Kisai pamoja na mama yake. Hivyo kama wakazungumza na wakaelewana, itakuwa best zaidi ya kugombana pasipo kutafuta solution. Nina imani KP atasikilizwa na Nora kulingana na ushawishi wake mkubwa pamoja na hoja ambazo zimepangika na ukweli mkubwa kuhusu mambo yote ambayo yametokea utakuwa wazi, huku akipasuka hadharani mambo yote. Tatizo lipo huku, Keta na mzee wake wanawaza ghorofa tu, hawa ngedere. Wanasahau kwamba chakula chao kikuu ni ugali na dagaa pamoja na kachumbari ya mchongo pembeni. Hii ni hatari sana kama Nora akamwelewa KP halafu Keta akaja kuweka madansi na malimao, itakuwa ni mbaya sana kwa sababu atakuwa ametibua vibaya anga la hewa. Lakini ipo namna Keta anaweza kugundulika. Unajua why? Well, ipo hivi. Hapo mwanzo Keta alisema rafiki yake ni kichaa. Sasa akija kusema wana mahusiano, Nora atajua tu kuwa aha, huyu mtu kuna kitu anakitarget. Ameshatambua kwamba KP ni mbebe wangu, basi anataka kuniibia. Sasa nakaza mpaka ajute. Na hapo yawezekana Nora akatumia akili tu akamwambia sawa Keta, hata mimi simtaki tena. Halafu huyo Nora akampigia simu KP na kumwambia binti aliyekusaidia anajidanganyisha kwangu eti nyie ni wapenzi. Sasa ameingia choo cha kiume. Japo naona kama kutakuwa na madhara kwa upande wa Keta kutokuwa rafiki mwema tena wa KP kwa sababu katumwa kwenda kujenga halafu yeye kayavuruga. Ila kama ningekuwa mimi ni KP ningecheza pande mbili ili nisikose kote. Yani Keta si anataka kuwa na KP, basi so vyema kugombana mapema, maana KP anaweza kumkosa Nora. Mwisho wa siku KP akaishi kama Yesu. Hakuoa. So anapaswa kutumia akili zaidi kuliko hasira. Lakini kuna jambo linanichanganya kidogo. Ipi dhamira ya KP kuto kutaka kuachia kampuni ya baba yake na Nora, ingawa ni haki yake, na huku hataki Nora aolewe na Kisai? Na kwa nini Nora hataki kueleza ukweli juu ya yanayoendelea kati yake yeye na Kisai kwenye ndoa ambayo wameipanga? Yaani Kisai ameambiwa watafunga ndoa kweli, lakini Nora anataka kuwa huru na kampuni na kila kitu ambacho Kisai anakitaka atamwacha, ila hakuna kuitana baby wala hani, kila mmoja apite hivi. Na muda huo Nora huyo huyo anadai kampuni iwe mikononi mwake ili aachane na Kisai, then bado anaonekana kumpenda KP. Sasa vipi kama mama akarasmisha ndoa kwa madaraka ya kampuni na kuzungumza na Kisai awe makini na kampuni hizo? Je, haitakuwa mbaya hii? Jaribu kupasua akili unipatie jawabu hapo, waona mambo ipoje? Muda huo huyu msichana anatupatia raha sana. Si amesema kwamba yupo na kidume chake? Sasa ya nini kupiga kelele kama kaona nyoka ndani na kupo giza? Thus Pablo alimuuliza, kwani hujawahi kuona, mbona unastuka? Anyway, kwa kuwa wamebaki pamoja na msichana kaenda kupika msosi, basi watakula pamoja milo yote miwili, ikiwezekana hata mitatu pia. Kama hujaelewa kuhusu milo, utajiju. Perfect. Kabla tumalizie segment yetu ya mwisho, kwanza ni kujuze dhumuni la sauti yangu pamoja na video hii. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, and video hii itakujuza mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo kwenye video hii kwa niaba ya wengine. Lakini tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya matukio au jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo nifuatilie mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunoleka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo nina hakika unaweza kupota kwa kasi kidogo, lakini usiwaze, timu nipo hapa, nitakusuka ubongo vizuri mpaka uelewe. Na sasa twende kazi. Segmenti yetu ya mwisho itahusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii. Kwanza, nimependa namna msichana kastuka sana baada ya kuona Pablo anachange nguo jioni kweupe pasipo shaka. Na usisahau kunijibu mwanzo pale nimekudunga swali moja smart sana. Lakini katika hili spirit ambayo Pablo anayo kwa Kisai inaonesha moyo wa kipekee sana katika kupambana na KP. Huu ndio rafiki mkamilifu. Kisai, jiandae kulia kama kambuzi me me, maana Pablo akizinduka utajuta. Na kuzingatia, hujui kama KP katua chumbani anazungumza na Nora, utastukia akiruka fence patamu hapo. Na ikiwezekana KP amkumbushe Nora kuwa kama wewe huniamini, kwa nini kuna siku ulifanya na Kisai? Yani kuna siku Kisai alikuwa akiongea maneno fulani ambayo KP alipokuwa akiyasikia kwa upande wa dirisha kwa nje, ilionekana kama Kisai na Nora walipeana vitu fulani hivi vya ndoa, na kumbe si kweli, na ndipo KP akachukua uamuzi wa kuwepa na kuacha karata. Sijui kama nakumbuka vizuri hiyo situation. Yes. Sasa hiko kitakuwa kigezo kikubwa cha KP kuwa kila mmoja anaumia kwa staili yake na hakuweza kuyafikisha yale ambayo anaumia kwa mwenzake. Jambo la pili, nikaumizwa sana na shinikizo la Mzee Likoma kwa binti yake Keta, nikiwaza namna KP na Pablo walipambana kuokoa maisha yao. Basi tu huyu mzee na ndevu zake, bila kusahau binti yake, wamesahau hayo yote wala hawayajui. Jambo la tatu, mama KP bado anatuchanganya sana. Kama hataki kampuni iepe, basi ajiweke wazi mapema tujue ipoje, maana Zibu na House Girl kimeshawaramba, hawajui mahali pa kwenda wala wafanye nini. Ni tamu hiyo. Finally, kwa mtazamo wako, mbali na huyu anayemuuguza mzee Aquino kuwa ni mkewe, je, unamuhisi nani mwingine na ni yupi huyo? And kwa fikra ya kinifu ulizonazo, KP afanye nini kujinasua na plani zake za Keta? Au apige simu papo hapo, kwa maana ya Keta ampigie simu Nora ili kimrambe zaidi? Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Nafikiri ubongo wako umepata concept za kutosha na umenoleka vyema, si ndivyo? Yes. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni sahihi.
Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki. Wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit ili comment yako ing'ae, la sivyo ikikaa kama mzimu itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond if possible. Bye.